Sina mbambamba. So nimealika mastaa wenzangu ambao wana hadhi kama yangu, sijaweka wanuka mikojo, sijui unanielewa.
Hey, hey. Mkama wange wa jameni, ila niliwahi kumsikia Sofia huyu huyu anasema yeye ni muwaya ili au apendi tabia za Chihaya. Wahaya wana majidai, yeye apendi kutembea akisikia siwi ndugu yako kafanyaje, sui kafanyaje. Leo nimekuelewa binti yangu, leo nimekuelewa tena. Hata usingejitenga, si wenyewe tungekutenga. Wanawake wa Chihaya huwa tuna busara, tuna stara, tuna hekima, ni warembo kwanza, tuangalie kwa kupiga mikelele. Sisi hatuko hivyo. Mwanamke wa Chihaya hata achikuchamba anavaa vizuri, anapiga pamba kama hapa nilipo hapa, yani nimevaa hivi nimchambe mtu. Mfano si kama hatukutaki kwenye shughuli yetu, si tunaongea kwa kodi, wewe ndio utajichuja. Tukisema shughuli yetu tunataka wageni waalikwa wote wawe na pasipoti za kusafiria nchi za nje, na huu umesafiri mara 5 kwa mwaka, wewe si utajichuja ujue ni nani. Mfano tunasema huo umechanja corona, una kadi ya NIDA, wewe si utajiangalia kama ni Mtanzania una hivyo vitu, utakuja kwenye shughuli. Mfano tunasema kila mgeni mwalikwa labda aje na gari ambayo sio chini ya milioni 100. Si utajichuja mwenyewe kama una hilo gari. Sisi hatutukani mtu bwana, ni watu wa star, tunapenda watu wote. Ndio maana unaona Muhaya anapendwa na majigambo yake, watu wanakaa wanamsikiliza, wanapenda. Hasa Waha huwa wanatuelewa zaidi, hawana mbambamba na sisi, hatuwatenji sisi. Lakini kusema eti nini nini wananuka nini, Hapana, unaacha kutokuwa Muhaya Sofia. Kwa heri, ui kiroko.